Wa Joyce Meyer Ministries.
Jamani, kama ungelifuata amani, hungelikuwa unakabiliwa na baadhi ya matatizo yanayokukabili wakati huu. Fuata moyo wako. Petero wa kwanza 3:11. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, atafute amani, utulivu, kutokuwa na hofu, matamanio yanayoleta ugomvi na migogoro yanayohusiana na maadili, na aifuate sana. Sasa sikilizeni hii. Usiwe tu na ari ya kuwa na amani na Mungu na watu wengine na wewe binafsi, bali itafute amani hiyo na watu hao. Sasa kifungu hicho kimenisaidia sana kwa sababu hatimaye niliona kwamba sitakuwa na amani kwa kusema tu, Mungu nipe amani. Mungu nipe amani. Mungu tafadhali nipe amani, nipe amani. Pengine unasema naombea amani, lakini sihisi nina amani. Je, utaniombea ili niwe na amani? Nitakuombea kwamba macho yako yafumbuliwe na utagundua kwamba amani yote ambayo utawahi kuhitaji tayari inaishi ndani ya moyo wako, bora uiache iinuke. Amen. Unajua, ilichukua miaka mingi, miaka mingi sana kuanza kuelewa jambo hilo. Nafikiri wakati mwingine huwa tunaomba vibaya. Tunaombea vitu ambavyo tayari tunavyo, ni vile tu hatuvitumii. Basi mambo huenda hivi. Mimi na Dave tunazungumza kisha tunaanza kuzungumziana kwa sauti ya juu. Wangapi kati yenu mnajua inamaanisha nini wakati mazungumzo yanaanza kuwa kwa sauti ya juu? Sawa. Sasa unaona, hiyo ni kama ishara tahadhari. Nimewahi kuwa katika hali hiyo. Basi kitu kinanijia kutoka upande huu, lakini pia kuna kitu kinaanza kuinuka ndani yangu. Na unajua, wakati mwingine huwa nahisi kitu kinaniambia shh. Na haikunibidi nisikilize mafundisho yenye sehemu nne. Nilijua Mungu ananiambia nyamaza. Lakini sitaki kunyamaza. Na wewe sitaki kukuacha ufikirie kwamba wewe ndiye unayesema ukweli ilhali najua umenikosea. Kwa hivyo tuendelee. Lakini unaona jambo ni hili, ingawa huenda nahisi kukerwa mno, nikiacha amani iliyo ndani yangu iinuke, naweza kusalia mtulivu katika hali hiyo. Basi nilipoamua kwamba sitakubali kuishi bila amani hiyo, kitu cha kwanza nilichofanya, na hii itakuwa kazi yenu ya kwanza, nilianza kuzingatia vitu ambavyo vilikuwa vinaiba amani yangu na nikaanza kufanya mabadiliko. Kama ningekwambia sasa hivi, kama ningeliita yeyote miongoni mwenu hapa juu na niseme, ni nini huiba amani yako? Nakwambia unaweza kutaja orodha ndefu sana. Basi unahitaji kutengeneza orodha. Unahitaji kutengeneza orodha ya vitu ambavyo vinaiba amani yako. Na unahitaji kufahamu kwamba shetani anajua kila kimoja cha vitu hivyo. Na mojawapo ya kauli ninazopenda zaidi ni kwamba shetani hukufanya ufadhaike, kwa sababu kukosa amani ni kukosa nguvu. Mnanielewa? Kukosa amani ni kukosa nguvu. Acha niwasimulie hadithi ndogo. Nilisimulia katika mojawapo ya makongamano yangu wikendi iliyopita, lakini bado ni mpya na ina maana, kwa hivyo nitaisimulia tena. Wiki mbili zilizopita nilifundisha mafundisho mafupi studioni. Ni mafundisho ambayo wakati mwingine mimi hufunza katika runinga kwa wasikilizaji wachache. Yalihusu kupanda na kuvuna. Lakini sikuwa nazingatia kupanda na kuvuna pesa hasa. Nilikuwa nazungumza tu kuhusu kupanda na kuvuna katika kila nyanja ya maisha. Na swala hilo la kupanda na kuvuna huwa linanisisimua mno kwa sababu nahisi jambo hilo kwa kiasi fulani hunipa udhibiti katika maisha yangu. Yaani, ikiwa nataka marafiki wengi zaidi, ninachopaswa kufanya ni kufanya urafiki na watu zaidi. Ikiwa nataka watu wawe wema zaidi kwangu, ninachohitaji ni kuanza kuwa mwema zaidi kwao.
Kwa hivyo hicho ni kitu kizuri mno ambacho Mungu ametupatia. Daima huwa tunataka kungoja tupate kile tunacho. Kwa nini hunipi kile ninachotaka? Lakini Mungu anasema ni sharti upande kwanza, kisha utavuna baadaye. Napenda sana jambo hilo. Toa rehema na utavuna rehema. Panda hukumu na utavuna hukumu. Inafanya kazi katika kila nyanja ya maisha. Wasaidie watu, naye Mungu atakuletea watu wa kukusaidia unapohitaji msaada. Basi baada ya kufundisha, mimi na Jinja tulikuwa tunazungumza na nikafanya uamuzi kwamba nitajaribu kufanya hivyo ili nione matokeo yake. Niliamua kuchagua kufanya kitendo fulani na nianze kukipanda kwa kukusudia, kisha nione itachukua muda gani kabla sijaanza kukivuna. Na Jinja alisema nami pia nitafanya hivyo. Basi aliniambia kwamba atafanya hivyo na nikasema ni vizuri. Kuna kitu alichotaka na akasema ataanza kukipanda. Mimi sikujua nilitaka nini hasa, basi nikasema itanibidi niombe kwanza ili nijue. Basi nikaanza kuomba na nikasema, Mungu, mimi nataka nini hasa? Na nitasema tena, sitaki muone kana kwamba najaribu kuwa mtu wa kidini sana, lakini wakati huu katika maisha yangu kile ninachotaka sana kushinda vitu vingine vyote ni kuwa na nguvu ya Mungu kiasi kwamba nikihubiri Injili watu watawekwa huru na waponywe na waokoke na wajazwe na Roho Mtakatifu. Na tayari nimeshapitia hiyo hali ya kutaka vitu vingine vyote. Kwa hivyo, unajua, si kwamba mimi ni mtakatifu Joyce, kwa sababu si hivyo, lakini wakati huu maishani mwangu nimekuwa mzee vya kutosha kiasi kwamba hakuna kitu chochote kingine kilicho cha maana sana. Kwa hivyo, ikiwa nitafanya jambo hilo, mimi ni mtu anayependa kuona matokeo. Basi nataka kuona matokeo. Nataka watu waseme, ujumbe huu umebadilisha maisha yangu. Nataka watu waseme, nilikuwa na uvimbe na ulipotea neno lilipokuwa linahubiriwa. Naamini kuna nguvu ya uponyaji katika neno la Mungu, na naamini kwamba tunapaswa kuishuhudia. Yeye hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Basi nilikuwa tu na wakati na Mungu na nikasema, sawa, hiki ndicho kitu ninachotaka, nataka nguvu zaidi. Na Mungu alinena nami na akasema, basi panda amani zaidi. Na mara moja nilifikiria kuhusu hali moja ambayo nilikuwa nimepitia siku hiyo. Mambo ya kawaida tu ambayo watu hupitia kila wakati. Nilikuwa nimeagiza kitambaa mahali ambapo nilikuwa nimenunua fanicha ili nikitumie kufunika viti vya jikoni. Niliagiza mita 8. Semeni 8. Lakini waliponiletea ilikuwa mita 6.5. Sasa ningeelewa kama wangeleta mita 7 au 9, lakini waliandika mita 6.5 katika tarakilishi yao. Basi nilianza kusema, jamani, mambo gani haya? Sasa sikuambia watu hao hivyo, nilikuwa nazungumza na binti yangu. Kwa nini watu hawawezi tu kufanya kile unachowaambia? Je, kuna yote hapa mai kusema hivyo? Na binti yangu alinijibu haraka na nilijua kwamba ni Mungu ndiye aliyekuwa ananena nami kupitia binti yangu. Na kwa njia nzuri alisema ni kwa sababu watu wanaweza kufanya makosa. Oh. Ndiyo, ni kweli watu hufanya makosa, lakini kama ingelikuwa ni siku yangu ya kawaida tu, ningeliwaambia watu watano au sita jambo hilo. Jamani, huwezi kuamini nitakachokuambia. Nimefadhaika sana. Hutaamini nitakachokuambia. Basi tunachofanya ni kujifadhaisha sisi wenyewe. Ni kama kufadhaika kwa ajili ya kupata mita 6.5 kungelifanya kitambaa hicho kigeuke kuwa mita 8. Haijalishi ningefanya nini wakati huo, nilikuwa na kitambaa cha mita 6.5 na nilihitaji mita 8. Basi kitu ambacho ningelifanya ni kuweka agizo upya na kusubiri. Na sikutaka kufanya hivyo. Kisha kuna wakati nililetewa meza ya sebule na wale walioileta waliweka tu sakafuni ikiwa bado ndani ya karatasi na wakasema kwa heri. Ala, hebu ngoja. Kwani hamtaiunganisha? Wakasema kwa kawaida huwa hatufanyi hivyo. Basi ikiwa hamfanyi hivyo, nani hufanya hivyo?
Nashukuru Mungu sikuwa nyumbani au mambo hayangekuwa mazuri sana. Binti yangu ndiye aliyeipokea na aliwaambia, hapana, tunahitaji muiunganishe, sisi hatujui jinsi ya kuiunganisha. Basi ili nifupishe hadithi hii, sehemu zingine za meza hiyo hazikuwepo. Kuna mahali palikuwa pamegongwa na kilikuwa na kasoro, kwa hivyo ilibidi waichukue. Sasa bado tunangoja walete nyingine. Basi hiyo ndiyo hali iliyonijia akilini niliposikia Mungu akiniambia nipande amani ili nivune nguvu. Na naamini kwa moyo wangu wote kwamba sababu ya pekee kwa nini Yesu aliweza kutuliza ile dhoruba ambayo watu wengine wote walikuwa wanaiogopa ni kwa sababu alikuwa na amani ndani yake. Huwezi kutoa kile usichokuwa nacho. Jamani, huwezi kutoa kile usichokuwa nacho. Lakini nataka niwaambie kitu. Ikiwa unaweza kusalia na amani na mimi niweze kusalia na amani katika hali yoyote, shetani anapoteza udhibiti wake. Anapoteza udhibiti wake kabisa, na mara moja tunakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu unaposalia na amani unaweza kusikia sauti ya Mungu, unaweza kuongozwa na Roho, unaweza kuwa na hekima, utajua cha kufanya. Lakini punde tunapopoteza amani yetu, mambo yanakuwa mabaya zaidi. Baadhi ya vitu vinavyoiba amani yetu ni vipi? Nina uhakika unaweza kutambua baadhi ya vitu hivyo. Je, ulielewa ule mfano wangu kuhusu kupanda amani na kuvuna nguvu? Mnaelewa hiyo? Kukubali kufanya vitu ambavyo sitaki kufanya ili niwafurahishe watu fulani. Jamani, jambo hilo hunikera mno. Kisha unajua kinachofuata? Tunaanza kuwachukia watu hao. Jamani, tunawachukia kwa sababu wanatawala maisha yetu. Mwanamke mmoja kila siku husema, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Jambo hilo hunipata kila siku. Lakini sikilizeni, anachosema si jambo hilo hunipata kila siku, ni mimi hukubali linipate kila siku. Umeisema vizuri sana. Asante kwa kunisaidia. Lakini unaona, hiyo ndiyo maana sisi husalia katika mtego. Sisi husema, ndio, jambo hilo hunipata kila wakati. Mchungaji Mike aliniambia jambo fulani na nataka niwaambie jambo hilo ili nijenge imani yenu. Alisema, nilipokuwa naomba kwa ajili ya mikutano yetu wikendi hii kwa ajili ya mafundisho na mahubiri, alisema nilihisi kana kwamba Mungu alikuwa ananionyesha kitu na alinikumbusha yule mwanamke ambaye mgongo wake ulikuwa umepinda kwa miaka 18 na Yesu akamweka huru. Alisema, naamini kwamba kutakuwa na watu katika kongamano letu ambao wamekuwa wamepinda kwa muda mrefu maishani mwao kwa sababu ya mzigo wa kiwewe, lakini wikendi hii neno litawaweka huru na watasimama imara na watupilie mbali mizigo hiyo. Lakini haya yote yanategemea sana uwezo wa mtu wa kufanya uamuzi na kusema, siwezi kuendelea kuishi hivi tena. Je, nimefanya yote hisi anataka kufanya hivyo? Siwezi kuendelea kuishi hivi tena. Siwezi kuendelea kuishi hivi tena. Sasa kumbuka, hiyo haimaanishi kwamba hali zako zitabadilika. Itakubidi umpe Mungu nafasi ya kufanya kazi pamoja nawe na akubadilishe.
Unajua, siwezi kujizuia.
Najua hata mimi nilianzia hapo, lakini nakwambia ikiwa utasoma na usome kwa dhati, yani unahitaji kuchambua kila andiko unaloweza kupata linalozungumzia amani. Unahitaji kuyaandika mahali, unapaswa kuyaweka katika tarakilishi yako, unahitaji kuyaweka kwenye kuta zako, unahitaji kuyaangalia maandiko na uyaangalie na uyaangalie mpaka wakati kitu kinaanza kukufadhaisha. Kitu cha kwanza utakachofikiria ni kusalia na amani. Salia na amani. Sasa hiyo haitakuwa rahisi sana hapo mwanzoni, kwa sababu hujazoea kuishi kwa amani. Kuishi kwa amani hukuepusha na mashaka mengi sana. Siwezi kuishi hivyo. Siwezi kuendelea kuishi hivyo. Kwanza kabisa mimi ni mzee sana kuendelea kuishi hivyo. Kutomtumainia Mungu, jamani, hiyo husababisha usongo mno. Kuwa na haraka. Kufanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Kufanya mambo ambayo yangekuwa rahisi sana yawe magumu. Jamani, najua mmewahi kusikia hadithi zangu za jinsi nilivyofanya karamu ndogo iwe ni matatizo matupu. Kwa mfano, unajua sidhani naweza kutayarisha chakula rahisi na huwa ni lazima niwe na vitu vingi nisivyohitaji.
Nikienda nyumbani kwa binti yangu kwa mlo, huwa ana vitu vitatu tu: nyama, mboga na maharagwe. Na najiuliza, atapika vitu hivyo vitatu peke yake? Na wakati mwingine hata vitu hivyo vitatu hana vya kutosha, na huwa namuuliza, unaona kiasi ulichonacho kitatosha? Naye anasema, vikisha basi vitakuwa vimeisha. Basi nahisi kufadhaika kwa ajili ya karamu yake. Kisha naanza kufikiria nahitaji kuleta vitu vingine. Kuna yote hapa ndani mbali na mimi ambaye huwa anajipatia majukumu yasiyostahili. Jamani, Yesu ameniletea wasikilizaji wanaofaa. Acha nikwambie kitu, mimi hufurahia sana kusaidia watu kutatua tatizo lao. Napenda kuwapa watu ushauri. Yaani kufanya mambo ambayo yangekuwa rahisi sana yawe magumu. Siku hizi siwezi kustahimili kelele nyingi sana. Napenda hali ya utulivu. Sielewi watu ambao huwa wanataka kuwa na shughuli nyingi zinaendelea mahali walipo, na mziki wa sauti ya juu na kuzungumza kupita kiasi hunikera. Nikizungumza kupita kiasi naweza kujikera mimi mwenyewe. Je, umewahi kufanya hivyo? Je, umewahi kuzungumza mpaka hata unajipata hujui kile unachosema? Au kwa nini unasema yale unayosema? Au unafikiria tu kwa nini siwezi tu kunyamaza, lakini mdomo wako unaendelea kuzungumza na maneno yanaendelea kutoka. Na nakwambia kitu ninachochukia zaidi ni wakati niko pamoja na mtu ambaye hazungumzi na inanibidi mimi ndio niseme kila kitu. Inanitia usongo mno kuwa pamoja na mtu kama huyo. Lakini unaona, si lazima initie usongo, naweza kufurahia tu hali hiyo ya kimya. Kuna mambo machache ambayo bado najaribu kurekebisha. Kutolala vya kutosha. Jamani, hamtapenda hii lakini acha niiseme. Kula vyakula ambavyo si bora kwa afya. Na tuko hapa Hershey, Pennsylvania. Sawa. Mimi kama mama nitawapa ushauri mzuri zaidi ambao naweza kuwapa. Basi, leo niliingia ndani ya chumba changu hotelini na nikapata kipande kizuri cha chokoleti nyeupe. Niliangalia na mara moja nikafikiria, sitakula hiyo. Niangalieni, nataka kuambia kitu, mko tayari? Si lazima ule kila kitu ambacho mtu ataweka mbele yako. Mnapaswa kufurahia hiyo zaidi ya hivyo. Si lazima ule kila kitu ambacho watu wataweka mbele yako. Kuna duka moja la viatu ambalo mimi huenda na huwa wanatoa biskuti hapo. Naenda kununua viatu kisha napewa biskuti. Na wiki iliyopita nilikuwa huko lakini sikutaka biskuti zao. Nilisema sitaki biskuti, lakini kuna msichana aliyenifuata mpaka mlangoni na mfuko wa biskuti. Na namjua naye ananijua kwa sababu mimi hununua viatu hapo. Tulizungumza kidogo kisha nikamwambia, sikiliza, nilihubiri kuhusu watu kama wewe. Nilikuja hapa kununua viatu, si biskuti, acha kujaribu kunilisha. Lakini unaweza kwenda hapo na utaona watu wakila biskuti hizo, wanazila na wanazila na wanazila, biskuti zipo, basi wanazila, wanataka nibebe biskuti niende nazo nyumbani. Sawa, nitazibeba. Jamani, hebu kuwa mtu mwenye mipaka. Weka mipaka katika maisha yako, fanya maamuzi, amua kile utakachofanya na usikubali kutawalwa na vitu vinavyokuzingira. Kushiriki katika mambo ambayo sihitaji kujishughulisha nayo, jamani, hiyo huiba amani yangu sana. Wiki iliyopita nilisoma tena katika Biblia kwamba nisiingilie mambo ya watu. Mtu mpumbavu hutambua kwamba ana tatizo lakini anakataa kujaribu kulisuluhisha. Acha niwaambie kitu, huwezi kungoja mtu mwingine aondoe usongo wako.
Nilifurahia sana jinsi mlivyofanya nilipowaambia mada ya mahubiri yangu. Hiyo ilinitia moyo sana. Kila mtu alisema wow, ah! Niliposema nitazungumzia jinsi ya kupumzika, kuondoa mizigo na kujiweka huru kutokana na shinikizo za usongo. Lakini nafikiri sehemu mliokosa kusikia ni kujiweka huru. Unaona, sidhani nafikiri huwa tunasikiliza tu kile tunachotaka na kusoma kile tunachotaka. Unaona, niliposema nitahubiri kuhusu kubeba mizigo mizito na jinsi ya kuondoa usongo, mara moja kila mtu alifikiri lazima nipate muujiza wangu. Sitaki tena kuwa na usongo. Nyinyi nyote mlisisimka. Basi unajua kiwango cha msisimuko kimekuwa kikipungua. Wangapi kati yenu sasa hivi mnajua na mnajua na mnajua kwamba kuna angalau kitu kimoja ambacho mnaweza kubadilisha maishani mwenu ili mpunguze usongo? Sawa basi, kibadilisheni. Hakuna kitu kingine cha kusema. Ni kitu kimoja ikiwa hujui kile unachopaswa kufanya, lakini ni kitu kingine kabisa ikiwa unajua tatizo lako ni lipi, lakini bado unaendelea kulitenda tena na tena na tena. Unajua kile watu husema kwamba ni mtu mpumbavu sana ndiye hufikiria kwamba anaweza kuendelea kufanya jambo lile lile tena na tena na bado apate matokeo tofauti. Hutapata matokeo tofauti ikiwa hutabadilisha kitu maishani mwako. Sitakubali kuishi maisha yenye usongo. Sitafanya hivyo. Miaka kadhaa iliyopita nilisema jambo fulani, nakumbuka ni miaka 9 iliyopita, na nilisema sitaendelea kuishi hivi. Ikiwa hakuna kitu kitabadilika katika huduma hii, tutapunguza ukubwa wake ili iwe ndogo zaidi. Badala ya kuifanya iwe kubwa zaidi, tutaifanya iwe ndogo zaidi. Basi Mungu tayari alikuwa na jibu kwangu, lakini ilinibidi niwe tayari kufanya mabadiliko. Na hiyo ilikuwa ni kuacha watoto wetu wawili wa kiume. Na ni nani anaweza kukubali kuambiwa cha kufanya na watoto wake? Ilibidi tuache watoto wetu wawili wa kiume wachukue jukumu la kuendesha shughuli za kila siku za huduma yetu. Na acha niwaambie kitu, wamefanya huduma yetu ikawa bora zaidi kuliko hapo awali, lakini wanafanya kazi hiyo kwa njia tofauti na mimi. Jamani, hiyo ilikuwa vigumu kukubali. Unapofikia mahali ambapo, sasa nisikilizeni, unapofikia mahali ambapo unasema sitaishi hivi tena, sitaishi hivi tena, Mungu ataanza kukuonyesha vitu unavyopaswa kufanya wakati ni wewe ndiye utakayejitolea kusema nitafanya jambo hilo.